Yewe, intwari nzi ni abana b'Inyange. Nabigiyeho ko banze kwitandukanya, bakavuga ko bose ari Abanyarwanda, so bikantera imbaraga nyine zo kumva ko nanjye ndi umunyarwandakazi kandi ushoboye, aho numva ko nanjye ntakitandukanya n'abandi kandi nakitangira igihugu bibaye ngombwa.
Mimi mashujaa ninaowajua ni watoto wa Nyange. Nilichojifunza kutoka kwao ni jinsi walivyokataa kutengana. Ndani yangu inajenga utayari wa kujitoa kwa ajili ya nchi yangu ikibidi. Walikuwa darasani muda wa kwenda kulala ukikaribia.
Ni ukuvuga ngo haje abacengezi baraza babasaba ko umuhutu ajya ku ruhande rumwe n'umututsi akajya ku rundi, gusa bo bashyira hamwe barahaguruka bose ati twese turi Abanyarwanda.
Wakaja wavamiaji waliowataka watengane, Wahutu waende upande mmoja na Watutsi upande mwingine, lakini walikataa, wakasema sote ni Wanyarwanda. Wengi walinusurika, lakini walikufa wengi.
Yego, bibaviramo nyine ko bose babica. Harimo abarokotse ariko hapfuye benshi.
Intwari twemera nkatwe nk'urubyiruko cyangwa n'Abanyarwanda bose, Fred Rwigema ni intwari tuzi, twigiraho ibintu byinshi kugeza n'iyi saha.
Shujaa tunayemkubali kama vijana ni Fred Rwigema.
Yarwaniriye igihugu, tumwigiraho ibintu byinshi ku buryo natwe n'abazadukomokaho tuzajya tugira ibyo tubabwira.
Tumejifunza mengi kutoka kwake na lazima hata watoto wetu tuwe tunawaambia aliyoyatenda. Tumeambiwa kapigana kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwa hiyo hata mimi nahisi nina uwezo wa kupigana kama alivyopigana.
Reka tumwibuke nk'intwari. Nanjye isaha iyi ngiyi ubwanjye mfite ubushobozi, nanjye igihugu nakirwanirira cyane.
Intwari nemera Gisa Rwigema Fred. Impamvu nyemera,
Shujaa ninayemkubali ni Gisa Rwigema Fred ambaye alikufa kwenye shamba la mapambano.
yapfuye ari ku rugamba. Nkaba nshishikariza urubyiruko bagenzi banjye
Natoa wito kwa vijana wenzangu kujitoa kwa ajili ya nchi yetu ili ikiwezekana na sisi tufe mashujaa.
ko twakora ibikorwa byiza, tukazitangira u Rwanda, tukazapfa turi intwari.
Natwe uno munsi w'itariki ya 1 z'ukwezi kwa kabiri turawuzi cyane, ni umunsi nyine w'intwari, kuko hari intwari twumva nyine natwe twavutse nyuma ibyo byarabayeho, ariko tumwumva nk'intwari Fred Gisa Rwigema, tukumva abanyeshuri b'Inyange, tukumva n'abandi n'abandi, gusa uno munsi natwe turawuzi kandi tunanawizihiza kandi barakoze cyane.
Siku ya mashujaa inayoadhimishwa tarehe mosi Februari tunaijua hata sisi tuliozaliwa baadaye. Tumemsikia Fred Gisa Rwigema, watoto wa Nyange na wengineo wengi ambao tunawashukuru. Wale ni mifano kwetu, tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao, kama wale watoto wa Nyange, kilichowakuta ni somo kwetu kwamba tusiunge mkono lililo baya.
Bariya ni abantu bo kwigiraho byinshi, abantu wafatiraho icyitegererezo, kuko iyo wumvishe nk'amateka y'abari abanyeshuri b'Inyange ukuntu babigenje, wumva ko nyine nawe utagomba gushyigikira ikibi.
Najua washujaa wengi, shujaa wengi. Wa kwanza ndio huyu Fred Gisa, mwingine ni Uwiringiyimana Agathe na watoto wa Nyange.
Kila tarehe mosi mwezi wa pili Rwanda huadhimisha siku ya mashujaa. Hii siku ya mashujaa ina maana gani kwako?
Kwangu inanifunza vitu vingi, kufanya kila kitu vizuri, kuwa na roho nzuri, kama vinatufunza vitu vingi. Kwa hii siku sisi wote tunajifurahia kwa juu Rwanda tulitoka mbali mbali, lakini mashujaa yetu anatufanyia vitu vizuri, tunafurahi.